Ni uwanja. Uwanja leo huu naufananisha na uwanja wa Nyalugoma, Nyalugoma Stadium. Pengine ule nao una sifa za kuchezewa mpira kuliko uwanja huu ambao tumeuchezea hii leo. Nadhani ipo kanuni inayoeleza kama mpira haudundi, basi huo mpira haustahili kuchezwa. Wachezaji wamehangaika sana, wametumia nguvu nyingi, mpira uendi, na ninadhani wale waliouona wameona namna ambavyo Ruvu Shooting tulicheza mpira wenye hadhi na heshima kubwa. Kilichokuwepo hapa leo sisemi ni mpira, ilikuwa ni vitu tu watu wanatutula, ilikuwa ni tutula style, hapakuwa na mpira. Hata lile goli walilolipata wapinzani wetu ni goli la kubahatisha kutokana na ubovu wa uwanja. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo limetuondoa katika hali ya mchezo na ufundi wetu pengine kushindwa kuonekana vizuri. Lakini jambo jingine ambalo pia limenisikitisha kidogo, mchezaji Abdurrahmani alipigwa ngumi, na ninadhani kila kitu kilikuwa clear, tena eneo zuri kabisa, eneo ndani ya 18, na refa alitoa kadi ya njano. Mimi nikipitia kanuni najua kwamba mchezaji anapopiga ngumi anapewa red card ya moja kwa moja kwa sababu amepiga, na pale atatakiwa apumzike mechi tatu. Refa maana yake ni kwamba ameona kilichotokea, ndio sababu akatoa yellow card. Sasa ile yellow card imetoka kwa ajili gani? Ni kwa sababu yule mtu alipiga na aliona. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba Ruvu Shooting tuko vizuri. Mbeya City hawana mpira wa kuvutia watu, wa kucheza mtu akaona kwamba amecheza mpira. Na ukitazama hii leo tulivyocheza, tungekuta ni uwanja mzuri. Nina imani kwamba wasingeisahau Ruvu Shooting katika maisha yao yote ya mpira, na hilo ndilo tulikuwa tumekuja nalo, lakini sijui wameomba Mungu gani kaleta hiyo mvua, sababu walijua bila hivyo wasingetoka salama. Lakini tumshukuru Mungu wamepata hayo matokeo, lakini bado mimi nasema ni wa kawaida sana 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 sana, isipokuwa wamepata matokeo wabovu kwa wale ambao walikuwa bora sana katika mchezo wa leo. Asanteni sana.